Na kumbe wewe haufanani. Inua mikono na umwambie Bwana, nikufananishe na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana? Mwambie Bwana, nikufananishe na nini Bwana, na kumbe wewe haufanani. Nimejua leo nikufananishe Somebody inue mikono yako kwa Jehova. Na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana, na kumbe wewe haufanani. Bwana wa mabwana, nikufananishe Bwana, nikufananishe na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana, na kumbe wewe haufanani. Bwana wa mabwana. Inua mikono juu juu hivi hivi hivi, mikono yako juu hivi. Bwana, nikufananishe na nini Bwana, Baba, nikufananishe na nini Bwana, na kumbe wewe haufanani. Inua mikono na umwambie Yesu, nikufananishe
Na nini Bwana,
Jehova, Bwana wa mabwana, na nini Bwana, Simba wa Yuda, nishe na nini Bwana, na kumbe wewe hufanani.
nikufananishe
Bwana wa mabwana, nikufananishe
Na nini Bwana,
nikufananishe na nini Bwana,
oh,
nikufananishe na nini Bwana, na kumbe wewe haufananishi. Nataka kila mmoja ako ndani ya nyumba upige magoti yako chini unapomwambia Bwana, ninaomba unisaidie nijielewe na nielewe marafiki ambao niko karibu nao, wanaonipa ushauri, wanaonisaidia katika mambo ya kiroho, haswa sana katika mambo yako ya kiroho. Ni mambo ya muhimu sana ambayo unafaa kuwa careful nayo. Ni nani anayekuadvise about your spiritual matter? Nani anayekuadvise kuhusu mambo ya kiroho? Mwambie Bwana, nisaidie kuwa na marafiki wema wanaostahili. Na ndio maana siku ya Jumapili nikafundisha nikasema kwamba uombe Mungu akupe marafiki wanaokufaa, marafiki watu ambao nao walete karibu na maisha yako, wa kukupa advice. Ni sawa, tumefundishwa ya kwamba tukubali kila ushauri wa kila mtu, ni sawa. Pata ni nani huyu ambaye anayetushauri? Hebu mwambie Bwana, ninaomba ukanipe mtu aliye Tayari mtu wa kunisaidia, sio wa kunipoteza, ambaye atakayenipa ushauri unayofaa katika jina la Yesu Kristo. I need your voice. Naomba sauti yako, naomba sauti yako, naomba sauti yako, naomba sauti yako, naomba sauti yako. Mwambie Bwana, nipe marafiki wanaofaa, marafiki wanaostahili, marafiki wa kunipa ushauri wa kufaa. Baba, sio kila shauri utakao kuja kwangu utakaonisaidia. Wengine watanisaidia ushauri wa kufanya ndoa yangu iharibike. Wengine watanipa ushauri ya kufanya Bwana biashara yangu iishe. Wengine watanipa ushauri ya kufanya huduma yangu na vile nilikuwa nafanya Bwana nianze kwanza kupoteza mtazamo. Baba, ninaomba ukanisaidie ili nikawe na marafiki wanaofaa, ili nikawe na marafiki Jehova watakaonisaidia katika maisha yangu. Baba, marafiki tunaoishi na wao, marafiki tunaotembea na wao Jehova. Baba, ninaomba ukanisaidie ili kwamba tukawe na marafiki wanaofaa. Baba Jehova Jireh, maybe nimekuwa nikitembea na marafiki ambao Bwana hawawezi nipeleka mbali. Nimekuwa nikifuata shauri ambazo ni za kunipotosha. Baba, kuanzia sasa kanisaidie Mungu kama mtoto wako, ili kwamba nikawe mtu wa kufuata shauri zinazostahili katika jina la Yesu. Inua sauti yako, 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 inua sauti yako in the name of Jesus. Shalamaka papapa saprokata rekata lalababo zambala kataya lababo rimbrokaka papapa sarababoja. Thank you my Father. Baba, washauri wa haki katika huduma hii, Mungu nisaidie kufungua moyo pia wa kukupokea mashauri yanayofaa. Bwana nisaidie. Maandiko yanasema ya kwamba kila shauri tulipime na neno lako. Baba, ni asante kwa sababu utanisaidia. In the name of Jesus. Tukiwa katika hiyo hali, ninataka tena tuinue sauti yetu. Nataka nasikia kila moja tu ndani ya moyo wako. Kuna ujuaji tu ambao kila moja ako nayo, ako hapa ndani, lakini ni ujuaji ambao Biblia inasema kwa Methali ya kwamba iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini hiyo njia ni ya mauti. Number one, roho ya kutotii. Number one, roho ya kutotii. Na kuna watu leo nitawaombea hapa, samahani kwa kufanya hivyo, lakini nitawaombea na nitawapa ushauri wa mwisho. Maybe kama wataufuata ni sawa, kama watauacha ni sawa, lakini kuna watu nitawashauri na kuna watu nitawaombea because is a demon, is a demonic attack. Ni roho tu ya kishetani na mapepo. Kwa hivyo hiyo ni kitu nimeonyeshwa usiku. Kwa hivyo hao watu nitaenda kuwaombea hapa, lakini kabla haijafika hapo, nataka umwambie Bwana akusamee kwa kuwa na roho ya ujuaji, na unapita ile njia unaona ni kama uko sawa, lakini kumbe hiyo mwisho hiyo njia ni mauti. Hebu inua sauti yako, mwambie Bwana akusamee kwa kutotii mtumishi wa Mungu. Wewe umekuwa wa kupiga mtumishi wa Mungu na kumpinga maneno yake, lakini mwambie Bwana nisamee, Baba nitakaze, nirejeshe katika uwepo wako. Kuna vitu ambavyo unavifanya unaona ni sawa tu, lakini tunavyoviangalia na tunavyoviona.